Sababu nilikuwa nafanya shughuli za matangazo, road shows,
Naam. Naam.
Yeah.
promotions nini za makampuni mbalimbali.
Naam.
Kwa hiyo na nilikuwa napenda soka na nilikuwa natangaza uwanjani, lakini yani nimekaa jukwani
Mm.
Mm.
kama mshabiki mwingine, lakini ule mpira mimi nautangaza.
Mm.
Yani natangaza mimi, najitangazia mimi mwenyewe, na hiyo nilikuwa tangu shuleni nafanya hivyo.
Mm.
Kwa mwisho wa siku nikaona mbona, yani ukisikiliza watu wanavyotangaza unaona mbona mimi naweza kutangaza vizuri kuliko hao ambao wanatangaza.
Mm.
Kwa nienda kwenye kituo kimoja cha radio pale nyumbani kwetu, mimi kwetu ni Arusha.
Naam.
Nikaenda nilijua kabisa nikienda bana kusema mimi mtangazaji kwanza watanikataa.
Mm.
Kwa hiyo nilichofanya mimi niliandika, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi za promotions, kwa hiyo nilikuwa najua namna ya kuandika proposal ya kuomba udhamini.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo niliandika proposal yangu nikawapelekea wadhamini wa ligi wa kipindi kile ambao wamemaliza msimu ulioisha, ndio ulikuwa msimu wa mwisho, wote tunamjua.
Mm. Naam.
Kwa hiyo nikaandika proposal kwamba kwa mechi zote ambazo Oljoro ilikuwa iko ligi kuu kipindi kile, mechi zote ambazo Oljoro JKT watakuwa wakizicheza hapa Sheikh Amri Abeid,
Yes, yeah.
Kitambo kidogo.
mimi nitakuwa natangaza, na kwa dakika hizi 90 kwa radio wanahitaji kiasi hiki na nini na nini na nini, na mimi pale kwenye ile management fee, kwa wale wanaojua kuandika proposal wanajua
Naam.
Yeah.
unaandika expenses alafu unaandika management fee, kwamba kwenye management fee mimi nitakuwa naishi humo
Mm. Yeah. Mm.
Yes.
na nini na nini. Kwa nilianza kwenda kwa mdhamini kabla sijaenda kwa watu wa radio, wakanikubalia kabisa.
Naam. Mm.
Yeah.
Nilipotoka hapo mimi nikaenda kwenye kituo kimoja cha radio. Sasa hivi ni marafiki zangu sana, lakini kipindi kile do nilipofika nilifika nikawaeleza, nikamwambia jamani, mimi naitwa fulani na hivi na hivi na najua kutangaza mpira, lakini nilikuwa sijui kutangaza mechi yoyote live.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Mimi najua kutangaza mpira na nimepata mdhamini huyu. Kwa zile mechi kipindi kile ligi ilikuwa na timu 16 kama sasa hivi.
Mm.
Kwa zile mechi 15 ambazo Oljoro watazicheza nyumbani, tumekubaliana mechi 15 zile ambazo Oljoro watacheza nyumbani, tumekubaliana na mdhamini huyu hapa kiasi hiki hapa, nyewe mtachukua hiki, mimi nitachukua hiki, na mimi nitakuwa natangaza.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Nilikutana na upinzani mkubwa sana. Ushawahi kutangaza wapi?
Pinzani.
Swali la kwanza ulikuwa ushawahi kutangaza wapi? Nikamwambia sijawahi. Ushawahi kutangaza mpira? Hapana. Ushakuwa mtangazaji wa kituo chochote cha radio? Hapana.
Mm.
Sisi tunaaminije, yani tunakupaje uweze kutangaza? Nikamwambia mimi najua tu.
Kwamba zile demo nini?
Nikamwambia kwa utaratibu huwezi kujua tu.
Yeah. Mm.
Kuna ethics zake, kuna principles zake, kuna vitu vingi.
Mm.
Kwa tukalumbana lumbana pale, bahati nzuri wakati tunaendelea kulumbana akatokea studio manager.
Mm. Mm.
Manager akanisikiliza pale, akanipeleka kwa mkurugenzi.
Mm.
Tukazungumza, ikaonekana sasa mkurugenzi anaona mzigo uko hewani pale.
Ah.
Bwana vipi? Nyie mmetangaza hii ligi zaidi ya miaka 4 sasa.
Mm.
Yeah.
Lakini hamna mdhamini hata wa bahati mbaya, hata mwenye ambaye labda ana hardware tu kakudhamini.
Yeah.
Huyu bwana amekuja moja kwa moja, amekuja na mdhamini ambaye pia ndo mdhamini wa ligi kuu na mpunga huu hapa.
Naam.
Mnamkataaje? Mchukueni, anzane naye, muwe mnampa angalau dakika 10, 15 na nini.
Naam.
Wale mabwana wakakubali.
Yeah.
Wakaenda tukakubaliana. Mechi iliyokuwa inafuata ilikuwa ni ya Oljoro JKT wanacheza na Mtibwa.
Naam.
Yeah.
Wamekuja Mtibwa pale wakatangaza tangaza wao kama dakika ya 85 hivi na 4 wakanipa.
Mm.
Niliwaonyesha shughuli.
Kwa maana ya kwamba baada ya mazungumzo au kabla ya kukukubalia kwamba kufanya kazi, ulikuwa ushasomea swala zima na kujua maadili ya uandishi wa habari,
Hapana, kama hapo ilikuwa bado.
na ndio ilikuwa changamoto yenyewe sasa.
Ilikuwa changamoto. Sasa waliponipa zile nikanyosha, niliponyosha message ambayo walikuwa wanazipata ni kwamba watu wananitaka mimi.
Mm. Mm.
Studio manager kule kanikubali, mkurugenzi kanikubali, ananiambia bwana huyu bwana kama vipi tumuingize chuo, maana chuo kilikuwa hapo hapo karibu na hiyo radio.
Naam. Mm.
Ah.
Bwana huyu aingie hapo kwa Chizenga, mwenye chuo anaitwa Chizenga. Aingie hapo kwa Chizenga,
Mm.
aendelee kubrush brush hapo, huyu anatufaa, wasikilizaji wengi wanamhitaji.
Yeah.
Bwana alitembea pale, maana alisoma majungu, ile sijui niseme mapipa.
Mm.
Alitembea mapipa pale bwana, nikapigwa benchi na jamaa akaendelea kufanya kazi kwa udhamini ule ule niloomba mimi.
Mm. Kwa wewe ukaondoka wewe.
Mara niambia bwana tutakupigia, tutakupigia.
Naam. Wewe ukaondoka, wewe ukaendelea.
Yaani mpaka hapo haikutokea tena. Lakini baada ya hapo nikaona haina shida. Kwa nikajichanga changa ndio nikaenda chuo, na baada ya hapo yakatokea kuna mashindano yalifanyika hapa Dar es Salaam, yalianzishwa na Azam TV, yanaitwa Kwetu House.
Naam.
Yalifanyika mara mbili tu, msimu wa kwanza ambao alipatikana Ahmed Abdalla ile, msimu wa pili ndo tukapatikana wengi kidogo, tulipatikana wanne, mimi, Hashim Ibwe, James Samuel na Walter Harrison.
Mm.
Walter ambaye baadaye aliondoka akaingia kwenye mambo ya timu iko KMC kule kama CEO.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo alivyoitwa kule kwamba mtu ana kipaji na anajua mpira lakini ana kipaji pia cha kutangaza aje. Kwa hiyo tukaenda tukashiriki, tulikuwa kama 30 na kitu hivi
Yeah.
Mm.
mwaka 2015 hiyo.
Naam.
Nikashinda mimi. Kwa hiyo niliposhinda nikavuta mpunga na nikaambiwa nije ni jaribu jaribu kama naweza. Kwa hiyo baada ya kukaa kama mwaka na kitu hivi nikala mkataba na mpaka leo niko mjini Es Salaam.
Emmanuel, una nini cha kumwambia Pascal Kabombe?
Bwana Pascal Kabombe amekuwa ni moja kati ya watu ambao akiwa uwanjani anatangaza mpira amekuwa na ladha tofauti tofauti na watangazaji wengi ambao tumewazoea.
Wanahamasisha. Na.
Unajua watangazaji wengi wanakuwa vionjo vingi sana, kelele nini, yani anakwenda pale, lakini ile kwa Pascal Kabombe yani ukimsikiliza mpaka una enjoy.
Nini ya? Mm. Mm.
Labda mimi swali langu lilikuwa ni dogo sana, siri kubwa ya mafanikio ni nini?
Mm.
Unajua ukishakuwa kama mtu mkubwa kwenye tasnia hii ya habari, maanake kuna baadhi ya vitu ambavyo umepitia. Je, kwa sisi ambao bado tuko nyuma tunajifunza, tunakuja kwenye tasnia hiyo ya habari, labda siri kubwa ni nini ya mafanikio?
Mm.
Kikubwa kwanza ni kujua kile unachokwenda kukitangaza.
Yeah.
Yaani usiende empty head, yani usiende kichwa kitupu, usikubali.
Yeah.
Yaani mimi kuna kazi nyingine naweza nikashtukizwa pale na ikataa.
Yes. Yeah.
Kwa sababu watu ndio wataniona mimi punguani, mimi ni sijui. Yaani lazima ujiandae na hilo jambo unalokwenda kufanya.
Yes.
Hata kama ni mechi ndogo kwa kiwango gani. Yaani unaambiwa bwana DSJ leo atacheza na Azam Media, kwa unaenda katangaze.
Mm.
Mimi lazima utaniona hapa, lazima nitakuja kuuliza wachezaji wenu, nani anafunga sana,
Mm.
Yeah.
na nini, nani ameshacheza michezo mingapi. Yaani lazima niwe na hizo details.
Mm.
Yaani kwa cha muhimu ni kujiandaa na hiyo kazi unayofanya, yoyote ile, iwe kubwa iwe ndogo, wewe jiandae.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini pili, jua unachokwenda kukitangaza. Kwa mfano kama mpira wa miguu, usitamani tu kuwa mtangazaji alafu utaki kujua sheria.
Mm. Ah.
Haiwezekani. Lazima zile sheria 17 za soka uzijue kichwani, soko.
Yeah.
Yaani sio za kuanza kuzipekua tena wakati wa mchezo.
Yeah.
Yaani unajua sheria namba 1 ya uwanja mpaka sheria ya mwisho ya 17.
Yeah.
Lakini pia ujue lugha ya kiuamuzi.
Mm.
Lazima ujue, ukiona mwamuzi amepuliza filimbi kanyoosha mkono, lazima ujue amemaanisha nini.
Kwa
Ukiona bendera imetikiswa, ujue ni nini. Ukiona imenyoshwa haijatikiswa, lazima ujue ni nini.
hiyo unawaambiaje kwa wale ambao wana ndoto za kuwa watangazaji na hasa live mpira ukiwa unachezwa, unawaambiaje? Kwa sababu kuna wale ambao nitawashika kweli wachezaji na ni majina. Ili mnatumiaga njia gani ambayo inakuwezesha wewe kumkariri labda huyu ni Kisubi au Miraji Athmani?
Yeah.
Kuna wengine wanatamani kujua njia ambazo mnazotumia nyie wakongwe ili wao waweze kuzitumia mwisho wa siku wafikie malengo yao.
Namna ya kujua wachezaji, ile format ni moja tu.
Na. Mm.
Unatangaza TV, unatangaza radio, ni
Yeah.
Mm.
hiyo hiyo moja. Yaani namna unavyoandika mimi ndivyo anavyoandika Swedi Mwinyi.
Mm.
Namna unavyopanga wachezaji wako wale 11 ni sawa kabisa. Yaani ingekuwa ni darasani ningekuchorea hivi na kukuonyesha. Lakini kwa sababu ni radio basi wasikilizaji watakosa uhondo, lakini tukitoka hapa baada ya kipindi nitakuonyesha namna ambavyo
Mm. Naam. Naam.
Yeah.
unampanga kuanzia goalkeeper mpaka mtu wa mwisho.
Naam.
Yes.
Namna ambavyo huwezi kukosea kwa sababu kwanza umtangazi mtu kwa jina na kwa jina lake, unamtangaza mtu kwa namba.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ukishaona jezi namba unajua huyu ni fulani kwa sababu tayari umeshamwandika jezi namba yake. Lakini kabla ya yote, wale wote ambao wana ndoto ya kuwa watangazaji wa mpira, ni vizuri kuwa na ndoto,
Mm.
Yes.
lakini kuna vitu nje ya mpira lazima uvijue ili vikufanye wewe uwe mtangazaji. Na vitu vyenyewe ni hiyo sheria.
Yes. Yes. Yeah.
Lazima ujue sheria, ujue lugha za alama za mwamuzi, lazima ujue michuano, lazima ujue majina ya viwanja, lazima ujue majina ya watu na yanavyotamkwa.
Yeah.
Mm.
Hiyo itakusaidia sana.
Cosmas, wewe je? Una yes.
Swali moja kwa Pascal.
Ah.
Tunajua kuna utofauti baina ya kutangaza mpira wa live ukiwa uwanjani, I mean kwenye radio, lakini na kutangaza matangazo moja kwa moja kwenye TV.
Mm. Naam.
Ukiwa unatangaza matangazo ya kwenye TV, this means kwamba unakuwa kwenye chumba cha matangazo au uwanjani moja kwa moja. That's right?
Na ndio umeniuliza sasa au unanielezea?
Yes. Sasa nilikuwa nataka kujua je, kwa sababu kwenye kile chumba cha matangazo ya live ya TV haui uwanjani, unakuwa let's say upo kwenye chumba cha matangazo, upo peke yako, sawa, au upo na wenzako kadhaa. Je, unawezaje kuipata ile vibe au kupata ule msisimko wa uwanjani, mashabiki the way wanavyopiga kelele na namna unavyotangaza maybe goal limefungwa?
Mm.
Okay, mimi nadhani hapo ni kwamba nielezee tofauti ya radio na television kwenye kutangaza.
Yes.
Mm.
Nadhani itasaidia kwa wote.
Naam.
Yeah.
Unapotangaza kwenye radio, kwanza matangazo yote mtangazaji unapotangaza iwe ni TV au ni radio, lazima ukae upande wa magharibi mwa uwanja.
Mm. Mm. Naam.
Yaani upande wa jukwaa kuu. Jukwaa kuu, viwanja vyote duniani viko upande wa magharibi.
Mm. Mm.
Hiyo ni principle namba 1.
Yes.
Yaani haijalishi hiyo TV unaotangaza, hiyo monitor tunaita monitor, ile monitor unaotangazia nayo utakuwa umeangalia wapi.
Naam.
Yes.
Lakini kule ulipoangalia kiutangazaji ni magharibi.
Mm.
Yes.
Popote kule, hata kama iko upande wa kusini, lakini wewe kule ulipo wewe unapoiangalia ni magharibi. Hiyo ni principle ya kwanza na ndio namba 1 hiyo. Lakini tofauti ni nini? Tofauti, mtangazaji wa radio unatakiwa utangaze kila kinachoonekana bila Kuweka gap bila kunyamaza.
Mm. Mm.
Yes.
Hata akipita farasi
Naam.
Ndio.
wa polisi lazima useme
Naam.
Yes.
kuna polisi anapita hapa na farasi. Yaani kwa sababu wewe ukitangaza kwenye radio wewe ndio jicho la mtazamaji.
Yeah.
Ndio maana wanasema anakwenda kule mashariki mwa uwanja lazima useme.
Yeah.
Yaani ukitangaza kwenye radio kama jiografia ilikupiga chenga huwezi kuwa mtangazaji.
Sawa sawa.
Lazima ujue kusini ni wapi, kaskazini ni wapi, magharibi ni wapi, zile hiyo ndio kwamba lazima uangalie.
Yes.
Ikitokea hata kuna watu wanakimbia lazima useme kuna watu wanakimbizana kule jukwani, bila shaka mambo yako sawa, kwa sababu mtu
Mm.
Ndio.
haoni. Kwa lazima ajue bwana kuna watu wanakimbizana huko.
Yeah.
Mm.
Anasikiliza peke yake.
Kwa kila kitu nakisema. Sasa kwenye TV hauongei kila kitu, ila unataja kila kitu kinachoonekana kwenye monitor, kwa
Ndio. Ndio. Kwenye TV,
Mm.
sababu unachokiona kwenye monitor ndo ambacho watazamaji wanakiona nyumbani.
yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe unataja unachokiona, yani huwezi kutaja kitu hata kama unasikia sauti, kwa sababu unavaa zile headphone kuletewa zile ambiance zile.
Yes.
Mm.
Hata kama unasikia kuna watu wanaongea, wanagombana, huwezi kutaja kile unachokisikia.
Sawa sawa.
Unataja kinachoonekana, kwa sababu ukisema kuna refa hapa anaonekana kibendera chake kibovu, alafu kwenye TV anaonekana shabiki,
Mm.
Ndio.
unawachanganya wanaotaka huyo yuko wapi huyo?
Mm.
Ndio.
Umeelewa?
Okay.
Kwa kinachokuja kwenye screen ndo unachokisema. Sasa screen unaweza kuweka popote.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Kuna vyumba vya kutangazia televisheni viko kama uwanja wa Mkapa vipo,
Ndio.
Mm.
unaenda na screen yako unakaa pale unatazama unaangalia.
Sawa sawa.
Kuna magari mengine ya kwetu yanaruhusu, kuna rooms zile unakaa kwenye gari.
Ndio.
Wakati mwingine hata sio lazima uende uwanjani. Unaweza ukaletewa hiyo feed, kwa sababu zile feed kuna ambayo inakuja na picha na ambience na zile kelele tu. Kwa unaweza ukatangazia hata studio kwenu kwa sababu hizo facilities zipo.
Mm.
Hata kama ambavyo tunatangaza hizi Carabao Cup,
Sawa sawa.
Mm.
Ndio.
Bundesliga,
Ndio.
Mm.
hatuendi Ujerumani. Ni vitu vinakuja, unatia maneno, jamaa wana mix, ngoma inaenda hewani.
Sawa sawa.
Naam, kitu kimoja Pascal Kabombe, ili tuende katika masuala mazima ya uchambuzi na hasa taarifa ambazo tumewaandalia wasikilizaji.
Yes.
Tunaomba japo kionjo cha kutangaza. Kionjo. Yes.
Sasa kwa sababu hapa ni chuoni, ngoja
Da.
Wasikilizaji wasikie.
Yes, wasikilizaji na wenyewe wasikie kwamba na kuna baadhi ya watu kabisa wanatamani kuwa kama wewe.
niwape na elimu kwa
Yes.
Swale.
haina shida, haina shida.
Yeah.
Unajua kwa sababu hapa ni chuoni, ngoja kwanza niwape kitu muhimu sana.
Yes. Mm. Na.
Unapoanza matangazo pale, yani ndo ule director amekwambia anakuhesabia 2 ile 3 2 1 twende.
Naam. Mm. Naam.
Ndani ya sekunde 30 mpaka dakika 1 unatakiwa mtazamaji na msikilizaji wako ameshaelewa kila kitu.
Mm. Naam.
Umesalimia, umemkaribisha na kutaja huo uwanja ni uwanja gani, ni michuano gani, wanacheza nani na nani.
Naam. Mm. Mm.
Yaani hivi vitu vinne lazima uwe umevimaliza ndani ya sekunde 30.
Yes.
Basi kionjo sasa. Ndani ya sekunde 30 na Mm.
Sasa ndio umenihesabia sasa, unaniambia bana Kabombe twende, mimi naanza karibu sana kwenye uwanja, na wewe unaanza kwa labda hata kwa salamu moja kwa moja.
Mm.
Asalamu alaikum, karibu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ligi kuu ya Tanzania bara, mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga, mchezo namba hivi ilivyo. Unaona tayari umeshasalimia, umetaja mchezo, umetaja uwanja.
Mm.
Ndio.
Kwa kama ni kombe la FA unaliweka pale. Kama ni mechi ya kimataifa unaiweka. Yaani iko ndani ya sekunde 30.
Okay, Latif hapa okay, tumpe mechi ni baina ya DSJ na Azam Media.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ni
Mimi naona kama kuna
Eh?
sawa.
mkanganyiko kidogo hapo. Inaweza kawa?
Si mechi hapo, ni mechi ya kirafiki.
Yes, yeah.
Ah, okay sawa. Kionjo. Hatutaki mifano, tunataka kionjo ambacho unajua kabisa huyu ni Pascal Kabombe hapa anatangaza.
Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja, mchezo wa kirafiki ukifanyika hapa kwenye viwanja vya DSJ, wenyeji DSJ wakicheza na Azam Media, mchezo wa kirafiki wa kuboresha mahusiano kati ya taasisi hizi mbili. Moja kati ya mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu na walio wengi mara baada ya mchezo wa kwanza vijana wa DSJ kupotea kwa goli 7-0, leo wanataka kujiuliza itakuwaje, itakuwa vipi? Na kama unavyoona timu zote sasa ndo zinaingia uwanjani pale kwenda kuanza kabumbu hili.
Sasa Cosmas pamoja na Kisiki Emmanuel, huyo ndo
Yeah.
Yes.
Pascal Kabombe sasa mwenyewe ambaye nilikuwa natarajia kumsikia.
Yeah, tumemsikia Latif.
Bila kupoteza wakati tumeongea machache, maana anaweza kusema mengi na Pascal Kabombe.
Ndio.
Yeah.
Sasa twende tuwajuze wasikilizaji habari ambazo, taarifa ambazo tumewaandalia, hususan tuanze na habari za michezo za kitaifa.
Yes.
Cedric Kaze atua Tanzania na zilizopo za chini, ataenda klabu ya Yanga wanajangwani kuwa kocha msaidizi. Nianze na Cosmas.
Yes, Latif, Young Africans wamekuwa wakikosa huduma ya kocha msaidizi kwa kipindi kirefu.
Yes. Mm.
Na ukiangalia vile vile performance ya Cedric akiwa na klabu ya Young Africans katika michezo yote aliyocheza, ukiangalia alipoteza game moja tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo performance yake akiwa na kikosi cha Young Africans ilikuwa ni performance nzuri sana.
Mm.
Ilitokea tu itilafu katikati, akaweza kufutwa kazi, akaja kocha mwingine. Kwa hiyo hivi sasa wanamrudisha tena katika kikosi cha Young Africans kuja kuhudumu pamoja na Nabi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa pamoja watatengeneza partnership nzuri kuelekea msimu ujao. Tumeona Young Africans wamestruggle sana katika michuano hii ya Klabu Bingwa Afrika, wameweza kutolewa katika raundi ya awali kabisa. Kwa hiyo sasa hivi nia macho yao moja kwa moja wanaangalia katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya mtani wao, lakini vile vile wanataka wajipange vizuri katika kuboresha benchi lao la ufundi.
Mm.
Wanamuongeza Cedric Kaze ili waweze kufanya vizuri katika msimu unaokuja.
Mm. Emmanuel Kisike, sasa hivi jawa rasmi Cedric Kaze kutua klabu ya Yanga kuwa kama kocha msaidizi.
Yeah. Yes.
Ataongeza nini endapo akitua Jangwani? Ataongeza nini au ataongeza, naweza kusema ofa, ataofa nini ndani ya klabu ya Yanga? Kumbukwe alikuwa ni kocha wa zamani kule wa klabu ya Yanga.
Yes. Yeah. Yeah, of course kama Cedric Kaze kwa taarifa ambazo zipo kwamba amewasili nchini na amewasili nchini kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Yanga, of course hazijawa confirmed sana, kwa hiyo hatuwezi kuzizungumzia in deep, lakini katika uhalisia ambao unaonekana ni kama Kaze anakuja ndani ya kikosi cha Yanga.
Naam. Mm. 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 Eh.
Yanga kwa muda sana wamekuwa na struggle kupata tu kocha ambaye direct atakuwa kocha msaidizi na atakaa kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Mimi waga nikupe mfano mzuri. Kwa mfano let's say angalia klabu ya Simba.
Mm.
Kocha msaidizi sasa hivi Matola takriban ana misimu miwili kama sio mitatu.
Naam.
Bado ni kocha msaidizi wa klabu ya Simba. Na uzuri ni kwamba inapofika mwisho wa msimu au inapofika mahala ambapo klabu inahitaji kumfukuza mwalimu mkuu, it means atakayeachiwa kikosi ni mwalimu msaidizi, na mwalimu msaidizi anakuwa na uwezo wa kuanalyze kile kikosi ambacho ameachiwa.
Mm. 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 Msaidizi ya.
Hata kama kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahitaji kuongezwa, of course mwalimu msaidizi anaweza katoa ripoti ya huo msimu.
Mm. Mm.
Anaweza katoa hiyo ripoti ya huo msimu ambao umetamatika. Lakini kwa Yanga imekuwa tofauti, wamekuwa wanakosa mwalimu msaidizi wa muda mrefu ambaye anaweza kakaa kwenye benchi lao. Na kama Kaze amerudi, alikuwa ni kocha ambaye alikutana na pressure kubwa wakati anawasili Yanga, kwa sababu timu ilikuwa kwenye pressure, inahitaji mataji na inahitaji kuprove sana.
Mm. Naam. Mm.
Unajua Kaze alichokutana nacho ni kitu ambacho unaweza kusema ni kama ka pressure fulani kalisababisha mpaka wakamtoa, lakini alikuwa ni moja kati ya walimu ambao walikuwa na uwezo mzuri.
Mm.
Kupoteza mechi moja dhidi ya Coastal Union ikawa imemsababisha yeye akafukuzwa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini kama atarejea, kwangu mimi naona anaweza akaongeza kitu, hata kama sio kwenye moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini kumbuka ashai kufundisha timu ya vijana ya Barcelona. Kwa hiyo anaweza akaanza kutengeneza, wanaweza Yanga wakaanza kutengeneza hata structure ya kuzalisha vijana wengi, na kama unavyojua timu zetu zina vijana wengi wenye talent kubwa.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi anaweza akaongeza kitu ndani ya klabu ya Yanga.